Habari za siku ya Jumamosi, mtazamaji wa TBC, ni tarehe 11 mwezi wa 7 2015. Karibu Dodoma, karibu katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2015. Hali ya usalama, ulinzi na usalama ni shwari kabisa kwa mujibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma, na hali ya hewa ni nzuri, inafurahisha na inapendeza. Ni hali nzuri isiyokuwa na bugdha, jua linawaka vizuri sana, na sasa tuko katika jengo jipya la Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kukuletea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mkutano ambao utakuwa sasa unatoka na jina la mgombea atakayekuwa anaipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu Oktoba 2015. Lakini kabla ya mkutano huu mkuu kulikuwepo na mchakato mkubwa ambao we mwenyewe kama ulikuwa unafuatilia matangazo ya TBC ama katika taarifa zetu za habari za saa 2 ulikuwa unajionea jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi makada wake waliokuwa wamejitokeza kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama chao au kuchaguliwa na chama chao baadaye kupeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu walikuwa wanakuja kwa mafuriko katika kuchukua fomu. Na zoezi la uchukuaji fomu hili lilianza mwezi wa 6 tarehe 2 na lilichukua takriban mwezi mzima, na walirejesha fomu mwezi uliofuata mwezi wa 7 kwenye tarehe 3 hivi. Na zoezi hili baada ya kuchukua fomu, basi makada hawa walienda katika mikoa mbalimbali, mikoa mitatu ya Zanzibar na mikoa 12 ya Tanzania bara, na kote kule walikuwa wanaenda kutia nia na kuomba ridhaa ya kupata wadhamini, na walitakiwa kupata wadhamini karibu 450, na walifanya hivyo, na kila mkoa basi walitakiwa angalau kupata wadhamini 30. Walifanya hivyo, walijitokeza wengi zaidi ya 40, na makada 38 ndio walioweza kurejesha fomu kwa mujibu wa utaratibu wa ratiba iliyokuwa imewekwa. Wengine wanne walishindwa, na kushindwa kwao ni wakawa wamejiondoa kabisa katika mchakato mzima. Baada ya hapo basi vilifuata vikao. Kulikuwa na kikao cha usalama na maadili ndicho kilichotangulia. Baadaye kamati kuu. Kazi ya kamati kuu ilikuwa ni kupitia yale majina yote yalikuwa yamejitokeza katika meza zao, na hatimaye kutoka na majina matano. Majina matano ambayo yatapelekwa katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatarajiwa kuketi siku nzima ya leo na kumaliza kwenye muda wa saa 7 hivi, kwa sababu kikao cha kamati kuu kilimalizika jana usiku. Na kazi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi inaondoka na majina matatu. Majina matatu ambayo yataletwa katika mkutano mkuu, na yatakapoletwa katika mkutano mkuu utakuwa sasa unajionea ndani ya ukumbi huu wa Chama cha Mapinduzi, na utaona mchakato utakavyokuwa unaendelea, na hatimaye atakayekuwa ameibuka kidedea ndiye atakayekuwa anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuomba sasa ridhaa ya wanachama na Watanzania kwa ujumla kuweza kushika nafasi ya juu kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kuletea yote haya nitakuwa na watangazaji wengi. Yupo katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi utakutana na Shida Masamba, lakini Ana Mwasioke utamsikia na kumuona, na wenzetu kutoka ZBC. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana kukuletea matangazo haya. Na kwa muda huu sasa nimpelekee Shida Masamba matangazo haya ili aweze kuzungumza mawili matatu katika ule ukumbi, na hatimaye basi utaweza kujua ni nini kitakachokuwa kinaendelea. Shida Masamba, kama unanipata, matangazo haya nayaleta kwako.
Asante sana Victoria Patrick, mtazamaji wa TBC1. Tupo hapa Dodoma kuwaletea kile ambacho kinaendelea katika mkutano mkuu wa taifa wa CCM Julai 11 leo. Ndio tuko hapa katika ukumbi huu wa Dodoma Convention Center, ukumbi mpya kabisa kama unavyoona mtazamaji, ukumbi mkubwa mzuri unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kundi zima la TBC1 tuko hapa na inshallah tutakuletea kila kile kitakachokuwa kinaendelea katika ukumbi huu. Mimi niko hapa ndani ya ukumbi huu, unavyoona uko mtupu. Wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa bado hawajaingia, lakini picha unayoona kwamba ukumbi umependeza kwa rangi zinazopamba Chama cha Mapinduzi, njano na kijani.
Hapa nilipo mtazamaji, nimesimama na kijana huyu, ni kiongozi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dodoma, ni Bwana Ahmed Kibamba. Bwana Ahmed, habari za asubuhi.
Salama.
Karibu sana TBC1.
Asante sana.
Julai 11 ndio siku ambayo mchakato wa kumpata mgombea wa urais kwa chama chenu anapatikana leo. Watu wengi sana walijitokeza, wapatao 42, waliokidhi vigezo tunaweza tukasema 38 wamerudisha fomu. Mchakato wa vikao vikubwa kabisa ndani ya chama vimeanza toka juzi, kikitanguliwa na kile kikao cha maadili jana, kamati kuu, leo anaendelea neki, na hatimaye ndo mtakuja humu ndani wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Unaonaje mchakato wote toka ulipoanza tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka kukamilika tarehe 2 mwezi wa 7?
Kwanza mchakato umeanza vizuri kwa maana watu wengi wamejitokeza, kila mtu ametumia haki yake kidemokrasia kwa ajili ya kuchukua fomu. CCM ina wanachama si chini ya milioni 7 na kuendelea. Kwa hiyo hao waliojitokeza ni wachache kabisa ukiangalia, lakini wametumia demokrasia yao. Na pia kwenye mchakato wa uchujaji tunaamini vikao vya juu vina maamuzi sahihi na vitatuletea mtu sahihi, kwa sababu CCM ina viongozi wengi bado. Kila mtu anafaa kuwa kiongozi wa taifa hili. Hatupaswi kuamini kwamba tutaenda kwenye anguko, isipokuwa tunaenda kwenye matumaini mazuri zaidi ya kuijenga CCM iliyopo. Na umoja ni ushindi kama inavyosema kauli yetu.
Mtazamaji, kauli mbiu ya siku hii ya leo ya mkutano mkuu wa taifa wa CCM ni umoja ni ushindi.